Mtazamaji, ugonjwa wa kifua kikuu ni mojawapo ya magonjwa yanayoambukizana kwa urahisi ambayo yanachangia takriban vifo milioni 1.6 kote ulimwenguni, idadi hii ikitolewa na Shirika la Afya Ulimwenguni. Mtazamaji, pia uelewe kwamba ujio wa virusi vya korona ulichangia sana ongezeko na msambao wa ugonjwa huu hatari. Ni ugonjwa ambao unaathiri kwa sana mapafu, lakini unaweza kuathiri sehemu nyingine ya mwili. Na huku dunia ikiadhimisha siku ya ugonjwa wa kifua kikuu, siku ya kutoa hamasisho, hii leo kwenye studio zetu kwenye kipindi hiki cha Afya Bora kwa Jamii ninaye mhudumu wa afya atakayetusaidia kuelewa ugonjwa huu zaidi, vita dhidi yake, hatua zilizopigwa na pia hatupe idadi ya watu ambao wameendelea kupokea matibabu, ambao labda wamezidiwa na ugonjwa huu na pia mikakati ya serikali ya kaunti ya Machakos ya kuendelea kupigana na ugonjwa huu. Karibu sana kwenye kipindi hiki. Mimi ni Faith Ndeto na nitampisha sasa mwenzangu ambaye ni mhudumu wa afya aweze kujitambulisha kisha tuanze mazungumzo yetu. Karibu sana.
Asante sana Faith. Kwa majina naitwa Johannes Nzioka Ndambuki. Mimi nasimamia mambo ya kifua kikuu katika kaunti yetu ya Machakos na mahali nafanyia kazi ni Machakos Level 5. Asante.
Naam, asante sana. Umesema kwamba unasimamia, wewe ndio unayesimamia. Tueleze kidogo, umesema unasimamia?
Nasimamia mambo ambayo yanahusiana na kifua kikuu katika Machakos County. In short tunaweza sema TB coordinator Machakos County. Yeah.
Lakini pia una uzoefu wa kiafya kuhusu matibabu na pia unaweza kutuelezea kidogo kuhusu jinsi ugonjwa huu unavyosambazwa.
Hiyo ni kweli. Nimekuwa nikifanya hii kazi ya kifua kikuu takribani miaka 8 iliyopita. Niko na uzoefu wa kuona wagonjwa ambao wako na dalili za ugonjwa wa kifua kikuu na pia wengine ambazo dalili zimejificha na mwishowe tunaweza kugundua wako na ugonjwa wa kifua kikuu.
Na ugonjwa wa kifua kikuu kwa mara nyingi unahusishwa, kabla hatujaanza kuangalia labda ugonjwa huu unasambaa kivipi, unahusishwa kwa sana na ugonjwa wa ukimwi. Wakati mwingi unapata kama mgonjwa yuko na virusi vya ukimwi, kwa mara nyingi anaweza kuwa na ugonjwa wa kifua kikuu. Hebu tuelezee kuna uhusiano upi kati ya haya magonjwa mawili?
Wakati mtu ako na ugonjwa wa ukimwi, kile kinafanyika mwili huwa unapoteza ile inaitwa kinga ama immunity, inaenda chini. Inapoenda chini, ule ugonjwa mmoja ambao unapenda wakati kinga imeenda chini ni ugonjwa wa kifua kikuu ama TB. Na watu wengi hukuja kugundua wako na kifua kikuu wakati wameenda hospitali, amepimwa mara ya kwanza, amepatikana na shida ya ukimwi, alafu baada ya kupimwa makohozi ama kupigwa picha pia anaambiwa kuna shida ya kifua kikuu. Kwa hivyo huo ni ugonjwa mmoja ambao unaambatana ukiwa na ukimwi, Kinga iliyo chini na uko na virusi vya ukimwi, pia kupata TB inakuwa rahisi.
Kinga iliyo chini.
Lakini si kumaanisha kwamba kila mtu ambaye ako na virusi vya ukimwi atapata TB. Ndio. Watu wengi huwa wanatofautiana kwa hayo, wanasema ukiwa na virusi vya ukimwi uko na TB. Hayo sio kweli.
Naam, hebu tuanze sasa tuangalie ugonjwa huu. Tuelezee ugonjwa wa kifua kikuu ni ugonjwa wa aina gani? Tunajua kwamba magonjwa mengi yanasababishwa mengine na virusi kama vile ugonjwa wa COVID-19 ambao ulisababishwa na virusi vya corona. Je, ugonjwa wa kifua kikuu unasababishwa au ugonjwa huu ni wa aina gani?
TB ama ugonjwa wa kifua kikuu unasababishwa na vidudu ambazo tunaziita bakteria. Tuliona corona inasababishwa na virusi, nayo hii inasababishwa na bakteria. Hii bakteria ikiingia kwa mwili, mahali ile inapenda kabisa kwa mwili, inaingia kwa mapafu. Na ndio sababu ukiangalia vile ugonjwa wenyewe unasambazwa ni ukikohoa, ukiwa na hiyo shida unasambazia mwenzako. So hizo vidudu zikiingia kwa mapafu zinaendelea kuongezeka, zinaendelea kuongezeka na pia zinafanya kinga ya mwili iende chini. Wakati kinga imeanza kwenda chini, ndio mgonjwa ama mtu anaanza kutoa zile dalili za kifua sasa. Unaanza kukohoa, unaanza kuumwa na kifua, unaanza kuwa na jasho mwilini, ukilala unapata nguo zako zimeloa na maji. Kama ni mtoto unapata wakati mwingine Alikuwa mchangamufu, sasa kila wakati anashinda kulala, ako mlegefu. So anapata hizo dalili kulingana na vile hizo vijidudu zimekuwa zikiongezeka kwa mwili wa binadamu.
Kwa hivyo ugonjwa huu, bakteria hiyo ikiingia kwenye mapafu, umesema kwamba inapenda sana mapafu. Ni nini kwenye mapafu ambayo inapelekea hii aina ya bakteria kuweza kupendelea sana kuingia mle?
Inapenda mahali kuna, tunasema mahali kuko oxygenated, mahali kuna oxygen. Kumbuka kwamba ndio uweze kupumua lazima upumue oxygen alafu utoe carbon dioxide. So hiyo bakteria inapenda hapo. Lakini TB inaweza shika mahali pengine ama sehemu ingine yote ya mwili. Tunajua zile sehemu tatu ambazo TB haiwezi shika tu ni nywele, meno na kucha. Na kwa ufupi ni sababu hizo ni dead cells ama Hazina hewa, zimekufa.
Hazina hewa ndani.
Hiyo ndio sababu ukienda kunyolewa usikii uchungu kunyolewa nini nywele ama ukikata kucha. Lakini zile sehemu zingine zote za mwili zinaweza pata TB. Tumekuwa tukiona kesi zingine za TB. Tumeona TB ambayo imeshika uti wa mgongo. Tumeona TB imeshika nyungu ya mtoto mahali inaitwa uterus. Tumeona TB imeshika macho. Kwa hivyo inaweza shika sehemu zingine zote za mwili. Lakini utafiti unaonyesha 80%, asilimia 30 iko kwa mapafu.
Ya mapafu. Kwa hivyo asilimia 80 ya ugonjwa huu iko kwenye mapafu.
Yes.
Umesema kwamba ugonjwa huu sana unapendelea mapafu, kweli mapafu. Sasa ikiweje kama ninapumua na unasema inasambazwa kwa kupumua, mtu akikohoa ambaye ana ugonjwa huu akipumua, nikipumua hiyo hewa iingie kwenye mapafu, hiyo bakteria ingie kwenye mapafu ianze kuenea, niko kwenye hatari. Sasa itafikiaje ngozi yangu iathirike na TB kama nimepumua kwenye mapafu?
Okay.
Ikifika kwenye ngozi itamaanisha pia kwenye mapafu yangu nina TB?
Swali mzuri sana. Sasa wakati unapopata TB imeingia kwa mapafu, inasambaa kupitia sasa kwa damu, tunaita hematogenous spread. Inasambaa kwa sehemu zile zingine zote kwa mwili. Na wakati inasambaa, huyo mgonjwa kuwa na dalili ama mtu kuwa na dalili inakuwa ngumu sana, sababu inaendelea kusambaa. So inaingia kwa mapafu alafu inasambaa kwa damu kwa zile sehemu zingine zote kwa mwili. So ikimiss kuingia kwa mapafu, sasa itasambaa iingie kwa hizo sehemu zingine za mwili. Ndio.
Na dalili za hizi aina zingine za TB ni sawa tu kama ile ambayo iko kwenye mapafu?
No, si sawa. Sababu mtu ambaye ako na kifua kikuu kwa mapafu, ile dalili ya kwanza anakuja nayo kwetu ni kukohoa. Unaweza sikia hata akiingia tu hospitali unasikia huyu mtu anakohoa. Anakwambia mimi nguo zangu nimekuwa nikivaa na saizi zimekuwa legevu. Napoteza uzito. Niko na jasho mingi kwa mwili. Lakini kwa mfano TB ikiingia kwa uti wa mgongo, ile tunaita spine. Huyo mtu kitu ile atakuja nayo ni kwambia mimi nashindwa kutembea daktari. Sasa jaribu kuhusisha TB na kukosa kutembea. So huyo mtu anapigwa picha, anapewa madawa ya maumivu, anapewa madawa ya calcium, lakini bado TB inaendelea kukula. So hizo tunachunguza kama madaktari kwa makini ndio tuweze kujua ni sehemu gani ambayo imepatikana na TB. In English tunasema tunakuwa na high index of suspicion kwa mgonjwa yote ambaye amekuja na dalili yote, ni vizuri kwamba to rule out ama tuweze kusema huyu mgonjwa hana TB. Ndio.
Ambaye amekuja na dalili kama gani?
For example, nimekupatia mfano, mtu anakuja tu anasema mimi siku hizi mgongo yako iko na shida. Nikiinua tu kidogo kitu kidogo tu, uzito kidogo, nasikia anachoka haraka, ama nikitembea nasikia anachoka haraka.
Uzito kidogo tu.
Watu wengine wanakuja na TB ambayo imeingia kwa roho. Anakwambia mimi daktari, nikitembea kama nikipanda stairs nasikia anachoka haraka. So hizo ni dalili. So sisi kama madaktari kwanza unafikiria huyu mgonjwa anaweza kuwa na shida ya nini? Ya roho. Lakini tukifanya utafiti, tukipiga picha, tukitoa, saa ingine tutatoa hiyo sampuli kutoka kwa hiyo roho, tunaenda tunapima, mwisho unapata ako na TB. Ndio.
Umeguzia kidogo baadhi ya dalili na haswa zile ambazo zinahusishwa na kifua kikuu kwenye mapafu. Umesema kwamba moja yapo ni kukohoa. Kukohoa ambapo wakati mwingine nikinywa maji yapitie sehemu ambayo haistahili, naweza kukohoa kwa dakika. Ama wakati mwingine nikiwa tu na homa, labda mafua, naweza kuwa na kohoa. Je, kikohozi cha kifua kikuu kinakuwa kwa muda gani?
Unaweza wakati mwingine naweza kuwa na kikohozi cha labda wiki moja, wiki mbili kinatulia. Je, kikohozi cha kifua kikuu kinakuwa cha muda, labda kama hiyo ni moja ya dalili, dalili hii itajionyesha kwa muda gani?
Hapo awali tulianza na kusema ukiwa na TB umekuwa ukikohoa kwa wiki kama 2. Lakini baada ya kufanya uchunguzi na utafiti zaidi tukapata wakati mtu amekuwa akikohoa kwa wiki 2, hiyo ugonjwa inaendelea kufanya nini? Inaendelea kusambaa, inaendelea kuenea kwa sehemu zingine za mwili. Kwa hivyo siku hizi tunasema hivi, cough of any duration. Ukikohoa hata mara moja tu hivi kwetu unakuwa Na si lazima hata ukuwe unatoa makohozi.
Na ukuwe na kikohozi.
Cough tu, unakohoa tu, hiyo peke yake inatuambia hiyo inaweza kuwa ni dalili ya kifua. Kama unakohoa, unatoa makohozi, sasa hiyo inaongezea uzito. Inaendelea kuongezea uzito kwamba hii inaweza kuwa nini? Inaweza kuwa ugonjwa wa kifua kikuu. Kwa hivyo mambo ya kikohozi ya muda hiyo tuliachana nayo. Ukikuja kwetu tuna screen, na hii tulibadilisha. Hapo zamani tulikuwa tunangoja mgonjwa akuja atuambie dalili. Lakini siku hizi tulibadilisha. Ukienda kwa hospitali yetu kwa mfano hapa Machakos level 5 pale outpatient. Ukienda hapo hata kama umevunjika mguu, utasikia daktari akikuuliza maswali ya ugonjwa wa kifua kikuu. Tumeweka kwa ile system yetu ya kuona wagonjwa. Kwa nini? Sababu tuliona tukingoja wagonjwa watuambie hizo dalili tuna miss, ama wagonjwa wengi wanapita bila kuchunguzwa kama wako na TB. Kwa hivyo hayo maswali tumeyaweka katika ile system tunaona wagonjwa nayo, na daktari atakuuliza. Ukijibu moja kati yao ndio, anakutuma uende tufanye uchunguzi zaidi, ufanyie uchunguzi zaidi.
Labda tupe, labda ni maswali gani ambayo nikifika kwenye hospitali ya level 5, Machakos level 5 hii leo, ambayo daktari anaweza kuniuliza ambayo yanamsaidia kujua kama nina dalili za ugonjwa huu?
Swali ya kwamba itakuwa ni unakohoa. Na saa ingine hata hatuulizi sababu already tumesikia unafanya nini, unakohoa, si ndio?
Unasikia tu unakohoa.
Daktari atakuuliza kama unaweza kuwa umepoteza uzito, weight loss. Daktari atakuuliza kama ukilala usiku unaamka unapata sheets ama blanketi
Zimejaza,
zimeloa maji, hiyo inaitwa night sweats. Daktari atakuuliza kama uko na shida unauma na kifua. Daktari atakuuliza kama uko na tumesema kuhusu uzito, tumesema kuhusu jasho nyingi usiku, alafu kukohoa na kuumwa na kifua.
Jasho jingi usiku, Kukohoa pia, kuumwa na kifua. Nyingine ni kama pia kusema naumwa pia na miguu ama nikitembea nachoka.
Sasa hizo dalili kama hizo tutaweka pamoja tuone kama zinaweza kuwa zinaunganika.
Zinaunganika kuweza kusema hiki ni kifua kikuu. Na
Na kwa watoto sababu mtoto hata kwambia anakohoa sana sana hao watoto wadogo, kuna zile dalili tunaangalia, tunauliza mama kama mtoto wake amekuwa akikohoa, alafu kama mtoto anaongeza kilo. Unapata mtoto ako na TB, kifua kikuu, amekaa na kilo kama 10 kwa miezi 6.
Haongezi kilo.
Haongezi kilo.
Na
Na hana shida ingine.
Na pia ile hamu ya chakula pia haipo.
Loss of appetite. So huyo mtoto tunamchunguza, unapata mwishowe alipata TB na ndio inamkula. So hamu ya kukula inapotea, aongezi kilo, kama ni shuleni na alikuwa mchangamfu, siku hizi hachezi na watoto, akitoka tu shuleni ni kushinda kulala. Hizo ni dalili ambazo tutauliza mama kama ako nazo. Alafu mwishowe sasa tunafanya uchunguzi.
Naam, umeweza kutuelezea vizuri sana baadhi ya dalili ambazo zinawasaidia wahudumu wa afya kuweza kugundua ugonjwa huu. Na sasa nataka tuguzie kidogo, umezungumzia pia kwamba ugonjwa huu wa kifua kikuu ambao uko kwenye mapafu, dalili zake ni zinajionyesha kwa urahisi na ndizo ambazo zinatambulika sana, ni kutoa jasho jingi wakati umelala. Unapata kwamba ukiamka unapata nguo zako za kulalia zimeloa maji, zimeloa jasho. Lakini pia wakati huu wa kiangazi na joto jingi sana, mimi nimekuwa nikiamka tayari na loa. Hiyo inafaa kunipa wasiwasi?
Na nimepata hata wagonjwa wengi wakikuja hospitali, tukiwauliza hiyo swali wanatuambia, daktari, huu wakati wa joto usiku nikiamka napata sheets zangu ama blanketi zimeloa maji. Ni kweli sababu ya ile joto iko. Lakini kumbuka hatutumii dalili moja. Tunazikusanya. Hiyo inaweza kuwa ni juu ya joto, na pia huyo mtu anaweza kuwa ako na nini? Ako na kifua kikuu. So tunaunganisha hizo dalili.
Tunaziweka pamoja, ndio sasa mwisho tunafanya uamuzi kama huyu mtu tutaenda tupime TB, sababu kuuliza maswali yenyewe peke yake haimaanishi tutaweza kupata huyu mtu ako na TB. Lazima sasa tufanye uchunguzi ambao tunaweza pima, tunaweza peleka hiyo makohozi kwa maabara ipimwe, ama tupige picha tuweze kuona. So jinsi ya ama tunauliza hizi maswali ndio tuweze kupata, tuweze kukusanya zile dalili ambazo zitatusaidia mwishowe
Kuweza kufanya uamuzi ama kutuma mtu kwenye maabara.
Ndio.
Kabla hatujaingia kwenye mapumziko, niulize, kuna ugonjwa mwingine ambao wakati mwingine unaweza pia kuathiri mapafu na unaweza kuwa mtu anaweza kuwa anakohoa na anakohoa kwa sana, ugonjwa ambao unajulikana kama bronchitis. Ni kuna uhusiano kati ya ugonjwa huu na ugonjwa wa kifua kikuu?
Uhusiano ile iko ni wakati mtu amepata ugonjwa wa TB na akatibiwa akapona, ama anatibiwa anakunywa madawa na anapotea, kuna zile tunaitanga complications ama yale mambo yanahusiana baada ya kugonjeka ugonjwa wa kifua, yale mambo huwa yanafuatilia. Na bronchitis ni ugonjwa moja ambayo ukitibiwa kifua kikuu, baadaye baada ya miaka 1 ama miaka 2, miezi 6, mwisho unaweza pimwa na upatikane na ugonjwa wa bronchitis. Si kumaanisha kwamba ukiwa na TB lazima upate bronchitis ama kusema nilipata bronchitis sababu nilipata TB. Kuna njia zingine ambazo mtu wanaweza pata bronchitis. For example, wale watu wako na zile allergy, ile ugonjwa tunaita asthma. Mwishowe isipotibiwa vizuri, mwishowe pia wanaenda mwishowe kupata nini? Kupata bronchitis. So ziko na uhusiano, lakini hakuna moja inaleta ile ingine.
Nyingi bronchitis inaweza kuja kivyake tu.
Kivyake.
Hii bronchitis inasababishwa pia na bakteria?
Hapana, ni form of allergy kama vile asthma. So isipotibiwa vizuri inaharibu hiyo mapafu kabisa, mwisho unapata bronchitis.
Inaweza kusababisha pia.
Tukiwa tu hapo, kuna ugonjwa ingine inaitwa pneumonia, pia inashika mapafu. Ukienda hospitali mara mingi daktari anakupima, anakwambia uko na pneumonia. Tumeona sana watoto ambao wamekuwa wakitibiwa pneumonia kama mara 5 mara 6 kila wakati. Mwishowe tunakuja kugundua ni nini? Ni ugonjwa wa kifua kikuu. Amekuwa anakuja tu analazwa hospitali, anatibiwa siku 5, anapata nafuu. Baada ya mwezi moja anapata pneumonia tena. Mwishowe tukichunguza tunakuja kupata ni nini? Ni ugonjwa wa TB. So kile sisi tunafanya kama ni madaktari ni kuhakikisha kwamba ukiona mgonjwa ufikirii tu TB peke yake, kifua kikuu, tunaweka uwazi magonjwa hayo yote, alafu sasa tunaanza kuchunguza. Tunasema hana hii, tunatoa hiyo, hana hii, tunatoa hiyo, mwishowe tunakuwa na ugonjwa moja ambao tunaweza kutibu.
Hebu tuangalie haya magonjwa matatu ambayo umetaja. Kuna pneumonia, kuna ile asthma ambayo sana sana wagonjwa wanapewa dawa ambao wanapuliza kwenye mdomo. Kisha kuna bronchitis. Niliwahi kuugua ugonjwa wa bronchitis nilipokuwa mchanga, lakini nikafika mahali nikaambiwa nimepona. Dalili za magonjwa haya zinalingana ama dalili zake ziko vipi?
Dalili ya ugonjwa wa asthma na bronchitis, wagonjwa wanakujanga na kitu inaitwa wheeze.
Sana sana usiku.
Sana sana usiku.
Anapumua ni kama vile hewa ingii vizuri.
Hewa ingii, anatoa ka sauti. Kuna sauti inatoka. Hiyo ndio ile dalili ya kwanza. Ukikuja hospitali usiku saa 8, nisikie tu kifua inatoa hiyo sauti, nafikiria asthma, nafikiria bronchitis. TB ama kifua kikuu, watu wale wanakuja na shida ya kupumua ama wamefika hiyo hali ni wale wamekaa nyumbani sana, wamezidiwa, ugonjwa imewaumiza sana, au ndio wanaweza kuja na hizo symptoms. But ile dalili ya kwanza ya bronchitis na asthma ni hiyo wheeze, alafu hiyo kushindwa kupumua, alafu sasa wanakuwa na kukohoa.
Na sasa hapo ndipo sasa mnaanza kufanya vipimo ili kubaini ni kifua kikuu, ni asthma, ni pneumonia au ni. Na niulize hivi vipimo kwa kifupi, hivi vipimo vinachukua muda gani kufanya, ama mnapima vyote kulingana na zile dalili ama mnafanya vipimo kivipi?
Kwa haya magonjwa mawili kama tunaita bronchitis na asthma, ni rahisi sana. Hata tunaweza kukosa kukutuma kwa maabara. Sababu gani? Daktari akichukua ile kitu yako ya kupima inaitwa stethoscope, ataweza kusikiza kifua. Already wakati ulikuwa unaingia kwa mlango, tumesikia Ama daktari amesikia, unatoa hiyo sauti, then ana confirm, anahakikisha kwamba kile amesikia akipima ndio hiyo, alafu anakupatia dawa. Kwa bronchitis kuna other test tunafanya, tunazitanga lung function test. Tunaangalia hiyo mapafu vile inafanya kazi. Tukirudi kwa TB ama kifua kikuu ni rahisi, tunatoa makohozi. Ile mashine tunatumia kupima makohozi inatoa sample 4 ama 8 baada ya masaa 2. So within 2 hours unaweza kuwa na nini? Unakuwa na result zako. Kama ni picha ni almost instant. Within dakika 15 umepewa picha. Wakati mwingine tunaweza kuwa tunahitaji kupima damu, tuangalie vitu zingine ambayo pia within masaa 2 umepata majibu yako.
Niulize, ugonjwa wa asthma, nimeona wagonjwa wengi ambao wanaugua ugonjwa huu kwa sana wanaishi na kile kifaa. Mtu anakuwa ni kama anategemea hicho kifaa. Je, ugonjwa huu wa asthma unatibiwa kama vile bronchitis na kifua kikuu unapona?
Kifua kikuu tunatibu inapona kabisa. Asthma na bronchitis tulisema ni kama allergies. Sawa sawa. Hapo zamani watu walikuwa wanapewa dawa za kumeza. Kuna dawa ilikuwa inatumika sana, ilikuwa inaitwa Ventolin, ingine ilikuwa inaitwa Salbutamol. Na wengine wanapewa dawa ingine inaitwa Prednisolone. Lakini utafiti ukaonyesha kwamba vile huyo mgonjwa anaendelea kutumia hizo dawa, akimeza hiyo salbutamol, by the time ifike kwa mapafu ni kadawa kidogo sana imeingia. Hii dawa ya kupuliza, akipuliza inaenda straight kwa mapafu. So what we say ni kwamba for asthma tunazuia, we control it mpaka mtu anaacha kutumia hizo inhaler na anakaa bila nini, bila shida. Na pia kwa bronchitis. So hiyo magonjwa kusema mtu alitibiwa akapona kabisa, sababu ni allergy inakuanga ni ngumu, but we control. Nimeona wagonjwa wangu wale wako na bronchitis na asthma, mtu anakaa hata miaka 2 bila kutumia inhaler na ako sawa bila kutumia dawa yote. Unamwangiza, unamwambia wakati ikifika jioni kuwa na jacket kila wakati. Ukienda mahali kuna vumbi na corona ilifanya vizuri, sijui ilifanya vizuri ama unavaa barakoa.
Barakoa,
So wagonjwa wana take initiatives ama wana take measures mapema, unapata hiyo ugonjwa ifanya nini, haimshiki.
Za kuzuia.
But TB tunatibu na inapona kabisa.
Naam, asante sana. Kuna maneno ambayo yalikuwa yanatumika hapo awali kidogo, wakati ambao watu walikuwa na hofu. Mtu akisema ana TB, anasema we huyo ako na ukimwi. Walikuwa wanakuambia TB ina tiba. Kwa hivyo haimaanishi kwamba ukiwa na TB una ugonjwa wa ukimwi. Na pia TB haiathiri tu mapafu, kuna maeneo mengine ya mwili au sehemu nyingine za mwili ambazo zinaweza kuathirika na ugonjwa huu, lakini asilimia 80 ya ugonjwa huu inaathiri kwa sana mapafu, na baadhi ya dalili zake ni pamoja na kukohoa, pia kukuwa na jasho jingi mwilini, kupoteza kilo za mwili, kupoteza uzito. Na dalili hizi ukizipelekea daktari au mhudumu wa afya atakusaidia kufanya vipimo, kisha kukuambia kwamba huu ni ugonjwa wa kifua kikuu au ni ugonjwa mwingine. Kisha iwapo ni ugonjwa wa kifua kikuu, daktari ametueleza kwamba ugonjwa huu unaweza kutibiwa na ukapona. Kwa hivyo mtazamaji, na pia serikali imewekeza sana ili kupiga vita ugonjwa huu, kwa maana unasambaa kwa haraka sana. Unasambaa iwapo uko kwenye chumba ambacho hakina hewa safi ambayo inaingia na kutoka, unaweza kupata ugonjwa huu kwa urahisi. Iwapo kuna mgonjwa wa kifua kikuu hapo ndani ambaye labda hajafanyiwa vipimo akaanzishiwa matibabu au pia hajajikinga kuvaa barakoa. Tujue kwamba pia mtazamaji, kuvalia barakoa kulizuia sana msambao wa ugonjwa huu. Kwa hivyo mtazamaji, ni hayo tu ambao tumeendelea kuzungumzia kwa sasa, lakini niruhusu niweze kuchukua mapumziko mafupi tuweze kupata labda kukunywa maji kidogo, tupumzike kidogo. Tukirejea tutakuwa tunaangalia vipimo ambavyo vinatolewa kwa ugonjwa huu, njia za kuuzuia na mikakati ambayo imewekwa na serikali, haswa mwaka huu tunapoadhimisha siku ya kutoa hamasisho kuhusiana na ugonjwa wa kifua kikuu. Kipindi hewani ni Afya Bora kwa Jamii. Mtazamaji, unaweza kutuma maswali yako kwenye nambari ya simu 0782 705 705, na pia unaweza kufuatilia kipindi hiki moja kwa moja kwenye mtandao wetu wa Facebook pale Undugu TV Kenya. Mtazamaji, usiende mbali.
Mtazamaji, karibu tena kwenye kipindi hiki cha Afya Bora kwa Jamii. Hii leo ni siku ya kuadhimisha, siku ya kutoa hamasisho kuhusiana na ugonjwa wa kifua kikuu. Tumesema kwamba hapo awali tulipokuwa tunaanza kwamba ugonjwa huu unachangia aglabu vifo milioni 1.6 kote ulimwenguni, na ugonjwa huu unasambaa kwa haraka kwa sababu iwapo kuna mgonjwa wa kifua kikuu karibu na wewe na mko kwenye eneo ambalo halina hewa safi, mgonjwa huu aweze kukohoa au kutoa labda mate, alafu uweze ugonjwa huu unaweza kusambaa kwa haraka iwapo mko kwenye sehemu ambayo haina hewa safi, kwa sababu ugonjwa huu unasambazwa kupitia hewa. Kwa hivyo ni wajibu wako na wangu kuhakikisha kwamba ugonjwa huu unakomeshwa na msambao wake hauenei kwa haraka. Kwa hivyo tulikuwa tumeguzia tayari aina tofauti za ugonjwa huu, dalili zake na pia sehemu za mwili ambazo ugonjwa huu unaweza kuathiri. Ugonjwa huu hauathiri tu mapafu peke yake, unaathiri pia uti wa mgongo, ngozi, unaweza kuathiri sehemu na kiungo chochote cha mwili ambacho kina uhai. Sehemu au viungo vya mwili ambavyo haviathiriki na ugonjwa huu ni nywele, meno na kucha peke yake, maana viungo hivyo havina hewa ndani yake. Sasa tuendelee, mhudumu wa afya, tueleze, tumesema dalili za ugonjwa huu. Hebu tupe vipimo ambavyo vinafanywa ili kubaini kwamba, labda tulikuwa tumeguzia kidogo kikohozi kinapimwa na unapigwa picha, nadhani picha aina ya x-ray. Ni vipimo gani vingine ambavyo vinafanywa ili kubaini ugonjwa huu, na kisha baada ya kugundua kwamba mgonjwa huu yuko na ugonjwa wa kifua kikuu, uwe wa uti wa mgongo au mapafu, ni matibabu gani ambayo yanatolewa?
Asante sana.
Lakini kabla hatujaingia hapo, hebu kwanza tupe ugonjwa huu unasambazwa aje kupitia kutoka kwa mtu mmoja hadi kwa mtu mwingine.
Okay. Jinsi ugonjwa wa kifua kikuu unasambazwa ama TB ni kwamba tumesema hii ugonjwa inasambazwa kupitia kwa hewa. Kwa hivyo mtu akikohoa anaachilia zile vijidudu, tunaziita bacilli, zinakuwa suspended ama zinakaa kwa hewa.
Na zinaishi kwa hewa kwa muda gani?
Kama ni mahali kuna giza, zile nyumba ambazo hazina ventilation, hazina madirisha mazuri, milango mizuri, zinaweza kaa hapo hata kama siku 3. Lakini kama kuna mahali kuna mwangaza vizuri, kwa mfano ukikohoa ukiwa pale nje, kuna mwangaza na jua, baada ya dakika kidogo hizo bacilli ama hizo vijidudu zinafanya nini?
Viini zinaangamia.
Zinaangamia. So njia ya kwanza ni kukohoa. Wakati mimi niko na TB na niko karibu na wewe, na wewe kinga yako ya mwili iko na shida, hizo dalili, hizo vihini ama hizo vijidudu nikikohoa zikikuwa suspended kwa hewa, wewe mwenyewe utazipumua. Kama mwili wako uko na nguvu, mwili utaweza kupigana. Zile zinaitwa white blood cells, askari wa mwili wataweza kupigana na hizo vijidudu haraka ziweze kukufa. Lakini kama askari wa mwili wako hauna kinga ya kutosha, hizo vijidudu zinaingia na zinaanza kufanya nini? Zinaanza kumultiply ama zinaanza kuongezeka. Kwa hivyo jinsi ya kwanza ni kukohoa. Jinsi ya pili ni kuimba, singing. Wale tunapenda kuimba. Wakati mtu anaimba, anatoa nini? Hizo droplets. Zinafanya nini? Pia zinakuwa suspended kwa hewa.
Zinabaki kwenye
Jinsi ile ingine ambayo na ndio inatoa zile vijidudu vingi kabisa ni kusneeze, ile kupiga chafya. Ukipiga chafya unatoa milioni na milioni na milioni ya hizo viini.
Viini.
So zinakuwa nini? Zinakuwa suspended. Kupiga chafya ndio imeonyesha kwamba ndio inatoa zile mingi kabisa. Then kuna kukohoa na kuna nini? Na kuna hiyo kuimba. So yule mtu mwingine ambaye ana TB, sasa wakati hizo vihini zimekuwa suspended kwa hewa, sasa ukipumua ndio zinaingia kwa mwili, alafu sasa zinaanza fanya nini? Zinaanza kutafuta mahali ya kukaa. Kumbuka mwili, ugonjwa ukiingia kwa mwili lazima utafute nafasi
Ya kujificha.
Ya kujificha. Ndio mwili uanze kudhoofika na ugonjwa nao ufanye nini?
Uanze kukua, kuenea.
Uanze kukua. Hivyo ndio inafanyika. So kinga ya mwili ikiwa sawa kabisa, mwili viini zinapigana nazo haraka. Vile tuliguzia hapo awali kusema wale watu wako na virusi vya ukimwi, sasa kinga yao iko chini.
Wako na magonjwa mengine. Hao watu wanashinda kupata ugonjwa wa pneumonia, wanapata kansa ingine ya ngozi, wanapata shida ya skin, magonjwa ya ngozi. So nao TB yakitokea hapo sasa yote yanaingia. So hivyo ndivyo hiyo ugonjwa inafanya nini?
Inaenea.
Inasambazwa. Watu husema, nimeona watu ambao wako na ugonjwa wa TB ama wako na mgonjwa, wananyima mgonjwa kuoga na karai moja, wananyima mgonjwa kula kwa sahani moja, kijiko kimoja, kikombe kimoja, Hata kutangamana naye.
Au hata kutangamana na yeye.
Hizo ni zile tunaita myths. Hayo si mambo ya kweli. Huwezi sambaza ugonjwa wa kifua kikuu kwa kukula na sahani moja. Hata kukaa kutangamana na huyo mtu, tunawaambia kama for example ni mama amepatikana na ugonjwa wa kifua kikuu na ako na mtoto mdogo mchanga ambaye ananyonyesha, tunamwambia nyonyesha mtoto wako, lakini wakati wa unyonyeshi wacha mtoto akae mahali pengine, ama mtoke mfanye nini, mkae nje, kuna hewa.
Mkae nje, mahali hewa ni safi.
Ndio.
Lakini pia tumeweza kuona kwamba wakati mwingine kuna aina ya kifua kikuu ambayo ikipatikana, labda wale ambao umeishi na wao kwa karibu pia lazima wafanyiwe vipimo. Hiyo ni aina gani?
Si hii ugonjwa wa kifua kikuu, kuna ile tunaita drug sensitive TB. Hiyo ni ile ugonjwa ambayo zile madawa tunatumia zinafanya kazi, mtu akianzishwa dawa anakunywa na anapona. Then kuna ile tunaita drug resistant TB. Hii ni ile ambayo zile magonjwa, zile madawa manne tunatumia hazifanyi kazi, zimekuwa resistant. Hata ukipatia huyo mtu hizo madawa haiwezi ponyesha nini hiyo ugonjwa. Lakini vile tunafanya siku hizi, ukipatikana na ugonjwa ya TB, kama we ni mzee ama we ni mama wa boma, tunatuma wale wanaitwa community health volunteers. Wanakuja kwa boma yako, wana screen na pia wanaalika hao watu wengine wote waweze kuja kwa hospitali. Kwa hivyo mzee anakuja hospitali, watoto wanakuja hospitali, kama kuna mfanyikazi mnaishi naye wanakuja hospitali, kama kuna mzazi anakuja nini, wote wanaletwa hospitali. Wakuja hospitali kama for example level 5, wakienda kwa TB clinic, sasa wataweza kuwa kuchunguzwa, wataulizwa yale maswali, wale wako na dalili yote watafanya nini? Watapimwa, watatumwa lab waende wapimwe. Wale hawana dalili pia kuna dawa ambayo tutazungumzia ambayo tunawapea ya kuzuia wasipate TB. Kwa bahati mbaya tukupate na hiyo drug resistance TB ama hiyo TB ambayo haiponi haraka, Inakataa madawa, Inaitwa TB sugu, hiyo ndio jina.
Inakataa madawa. Ambayo ni sugu sana.
Huyo mgonjwa naye tunamwanzisha madawa. Hapo awali hizo madawa mgonjwa alikuwa anakunywa kwa miaka 2, 20 to 24 months. Lakini baada ya uchunguzi matibabu yamefupishwa. Sasa hii mgonjwa anakunywa kwa miezi 9. Lakini kuna pia wale tunawapatia kwa miaka 2 kulingana na ile Exactly, na TB ile ako nayo.
Mwili wake na kinga pia.
Tukikupata na hiyo TB sugu pia tunaalika familia yako yote, wanakuja hospitali, pia tunawafanyia screening, na kama kuna mmoja ako na hiyo ugonjwa ya kifua kikuu ama hiyo TB sugu, tunamwanzisha madawa. Na shida ni tukikupata kama we ulikuwa na TB sugu na mimi nipatikane na TB, most likely mimi nitakuwa na hiyo TB sugu pia. Pia tunakuanzisha hiyo matibabu ya TB sugu Ya miezi 9.
Ya miezi 9. Sasa tueleze vipimo ambavyo vinafanywa ili kubaini ugonjwa wa kifua kikuu.
Vile tulisema awali, ile TB ama kifua kikuu tunaona sana ile inashika mapafu. So watu wengi huwa wanakuja wanakohoa na wanatoa kohozi. Wanakwambia daktari, mimi kwanza asubuhi nikiamka natoa kohozi mingi. So kipimo ile ya kwanza tunafanya ni kutoa makohozi kupeleka kwa maabara. Na nimesema tuko na utaalamu ama tuko na machines ambazo ukipima, ukiweka hiyo test, baada ya masaa 2 umepata majibu. Na katika kaunti yetu tuko na machine kama hizo ambazo tumeziweka kwa sub counties tofauti, na tuko na mashini 7 katika sub county zetu zikiwa 9. Kwa hivyo mtu akiwa Masinga anapasa kwenda hapo Masinga level 4, anatoa makohozi, anapimwa, baada ya masaa 2 anapewa majibu. Ukikuwa Athi River tuko na mashine ambayo tumeweka Shalom Hospital. Ukiwa hapo unaenda unapimwa, baada ya masaa 2 unafanya nini? Unapata majibu. So hiyo ndio ile test ya kwanza tunafanya. Before ama kabla mgonjwa afanye hiyo test, kuna yale mashauri tunampatia. Sababu kumbuka TB ina It's a communicable disease. Si ni kweli? So lazima tumpatie ushauri jinsi ya kutoa, jinsi ya kuhandle ama jinsi ya kupeleka hiyo container ambayo iko na hiyo makohozi uko lab, ndio asishikeshike, aweze kufanya nini, kusambaza kwa wagonjwa wengine ama kwa wale madaktari wanafanya nini, Wanahudumia.
Kuisambaza hata kwa watu wengine wanamhudumia.
Zile hospitali ambazo hazina hiyo mashine nimesema 7, tunatumia ile njia ingine ilikuwa ya zamani, ile kupima tu na ile kifaa kinaitwa microscope. Wale wahudumu wako hapa wa laboratory wanaweza pia kupima. So kwa hospitali zote karibu zote zile ziko na hiyo mashine, huyo daktari wa kupima anaweza angalia na aweze kukwambia uko na nini, kama uko na TB ama huna. Uzuri wa hii mashine ambayo tumeweka kwa sub county 7 ni moja, pia inaweza tuambia kama mtu ako na nini, ako na hiyo TB sugu. Hii ingine ya zamani kutumia tu microscope peke yake haiwezi tuambia kama uko na TB sugu, itakwambia tu iko na TB. Lakini hii ingine itakwambia uko na nini, uko na TB sugu. Tukikupata kwa mfano uko na TB sugu ama tulikuanzisha dawa za TB ukakunywa na ukapotea, tunatoa sampuli nyingine tunapeleka huko Nairobi kwa ile maabara yetu kubwa, tunafanyia kitu inaitwa kacha. Kacha ni mahali ambapo hiyo kipimo itaweza kuwekwa, na kama kuna hizo viini za TB zitaweza kukua, na pia zitatuonyesha zile dawa ambazo tunapaswa kutumia na zile ziko resistant. Kwa hivyo hiyo yote tunafanya, na hiyo yote ni bure kwa hospitali zetu za serikali za umma.
Zote za umma.
Hata zile za private ukienda, ukitolewa sampuli itapelekwa mahali kuna laboratory, itapimwa na ni bure.
Kwa hivyo mgonjwa, mtazamaji, umesikia kwamba ama vipimo na pia matibabu nadhani.
Matibabu tutanguzia pia.
Matibabu pia ya ugonjwa wa kifua kikuu yanatolewa bure kwenye hospitali zote za umma.
Ndio.
Na pia kwenye hospitali za kibinafsi bado matibabu ni bure ama?
Matibabu ni bure, lakini unapata wakati mwingine ukiangizwa ufanye hiyo test ya makozi, wanaweza kucharge pesa tu kidogo ya kuprocess, lakini si mingi. Na hiyo tumeongea na wao na tumekubaliana. Ile mbaya ni kuexploit ama kuitisha mgonjwa pesa mingi, na test ni sisi tunanunua kila kitu ya kupima. Kipimo ile ingine tunaweza pima. Kumbuka nimesema hiyo ni pulmonary ama wale watu wanatibia weko kwa mapafu. Kuna wale wanakuja ambao hawakoi ama anakoa na makohozi haitoki. Ni mtoto mdogo anakoa na anameza. Yeah. Au tunaweza piga picha. Tukipiga picha kuna zile x-ray, yes.
Ile aina ya x-ray.
Kuna zile vitu tunaangalia. Sometimes unapata kwa hiyo picha pande moja ya mapafu imejaa maji. Tunaitanga effusion. Oh, unajua kumbe huyu mtu kwa sababu alikuwa anashindwa kutembea ni sababu mapafu ilikuwa na nini? Na maji. TB iliingia ikakula mapafu, alafu mwisho ikasambaza nini? Ikakuwa na maji. Pia kuna zile dalili zingine tunafanya nini? Tunaangalia wakati tunapiga picha. Wakati mwingine kwa watoto wanafura zile tunaitanga lymph nodes. Unaona tu mzazi anakwambia huyu mtoto amekuwa na boil na imekaa miezi 6. Nikienda kwa daktari inafinywa tu, baada ya mwezi moja inarudi. Inakuwa na kitu inaitwa sinus. Vile tunafanya, tunachukua hiyo sampuli, tunachukua shindano, tunachukua hiyo sampuli, tunachukua na tunapeleka kwa maabara. Kwa ile mashini yetu tu tunapima, mwishowe inakwambia kumbe hiyo TB ilikuwa imeshika nini? Ilikuwa imeshika kwa hiyo lymph node. Na hiyo iko very common kwa watoto. Tunaiona sana kwa watoto wanakuwa na hizo lymph nodes zimefura. So hiyo tunaweza pata TB. Then kuna TB zingine ambao kama TB ya tumbo. Tumeona wagonjwa ambao wanakuja kwa hospitali, mtu amefura tumbo. So akikuja hospitali, daktari anafikiria maybe kuna mahali imeblock. Mara imeblock ama kitu kingine imeblock. Wakienda kufanya upasuaji, daktari tu ana confirm, surgeon ana confirm, akifungua anasema hii ni TB. Kuna kile wanaangalianga kwa hiyo maini, kwa the intestines. Anakwambia hii ni maini. Anafunga huyo mgonjwa na anamtuma mara moja kwetu kumwazia dawa za TB. So kuna aina mingi siku hizi with advancement of technology, tuko na zile zinaitwa CT scan, MRI machines ambayo X-ray ile ya kawaida haiwezi kutuonyesha mahali TB iko, hiyo mashini inaweza tuonyesha.
Kwa hivyo teknolojia pia imesaidia sana katika kugundua ugonjwa huu.
Ndio.
Sasa tuangazie njia za kuzuia ugonjwa huu. Uliguzia kwamba ujio wa kuvalia barakoa ulizuia sana msambao wa ugonjwa huu. Ugonjwa wa corona ni ugonjwa ambao uko na miaka 3 sasa tangia uje ama utambulike. Labda miaka 3 na miezi kadhaa, sababu ulianza mwezi nadhani ni Novemba huko nchini China.
And December.
Disemba hapo mwaka 2020, mwaka 2019, kisha nchini Kenya ulipatikana mwaka 2020.
20.
Sasa barakoa ilikuwa, lakini ilikuwa sana inatumika na wahudumu wa afya na wakati sana wale ambao wako kwenye hatari sana ya magonjwa mengine. Niulize, ugonjwa wa TB umekuwa hapa tangu jadi kwa zaidi ya miaka 40 hata zaidi. Iweje sasa ndio mliamua sasa barakoa inaweza kusaidika? Na tunajua kwamba hewa inaweza, mbona hamkuanzisha wagonjwa wa kifua kikuu wavalie barakoa tangu kitambo?
Swali nzuri sana. Barakoa tunajua inazuia, wacha hata corona, inazuia hata kupata homa. Homa tu ya kawaida.
Ile ya kawaida.
Lakini hapo zamani, wacha nikupee story kidogo. Wewe mwenyewe ukiingia kwa matatu na upate, kabla corona, upate yule mtu ameketi, ile kiti imebaki, kuna mtu amevaa barakoa. Wewe mwenyewe ungeingia kwa hiyo gari?
Sidhani. Kwa sababu hata baada ya corona kuanza na tukaanza kuona mataifa ya Uchina yanavalia barakoa.
Ndiyo.
Nilitoka siku ya kwanza, nilikuwa naenda pale level 5. Nilikuwa kama unaenda kwenye hospitali lazima uvalie barakoa. Jamani, nilishindwa kutembea na barakoa. Ni hadi pale serikali ilitangaza lazima utembee na barakoa, ndipo ilikuwa sasa sihisi vizuri lakini sijazoea, nasikia sipumui, lakini kwanza nakumbuka nikivalia barakoa nilikutana na watu wakaniangalia kama mimi ni chizi.
Okay.
Kwa hivyo ni kweli.
So sasa hiyo kulikuwa na hiyo stigma. Ukiona mtu amevaa mask, nakumbuka wakati moja nikiwa mwanafunzi huko Kenyatta, mahali tulikuwa tunatibia ugonjwa ya hiyo TB sugu. Wagonjwa sababu ya hiyo stigma walikuwa wanakuja mahali Kencom, mask iko kwa mfuko, barakoa iko kwa mfuko, yeye anaingia na anakaa. Akifika tu kwa gate ya Kenyatta anavaa mask, sababu ya hiyo stigma.
Ndivyo wanavaa.
Si ati hatukuwa tumesema, hata serikali ya county na serikali kuu ilikuwa inatupea masks, barakoa za wagonjwa.
Za wagonjwa wa kifua kikuu.
Lakini hiyo stigma imekuwa ni kitu moja ambayo imekuwa ikisumbua. So mgonjwa akifika tu mahali kwa mask, ama unaenda tu kwa ile function, unatokea tu hapo na mask,
Kila mtu atataki kukaribia.
unaona viti watu wanahama. Wakati corona ilikuja, hiyo iliisha. Sasa hii hata nikitoka na mask hapa nje, hakuna mtu utaona akishughulika na mimi. Imekuwa ni kama lifestyle. Si ndio?
Hata kama huna homa umevalia tu.
Hakuna mtu atashughulika na wewe. So hapo ndio shida ilikuwa. Kulikuwa na hiyo stigma. Tunaambia mgonjwa vaa mask. Ukikuja kwa kliniki yetu Machakos level 5, sisi kutoka zamani tumekuwa tukivaa mask hata kabla corona. Sababu hapo tunajua exactly.
Lakini ilikuwa kawaida kwa sababu hiyo ni hospitali.
Lakini ukienda zile department zingine before then unapata daktari
Labda physiotherapy daktari atavalia barakoa kufanya labda anakufanyia uchunguzi ambao ni lazima avalie barakoa.
exactly. Hata yule daktari anaona mgonjwa huyo wa TB outpatient ambaye ajua kuna TB ana barakoa. Lakini sasa tunaendelea kuhimiza wagonjwa. Corona ilienda chini, lakini TB inaendelea fanya nini? Vile umesema imekaa miaka mingi sana, miongo na miongo. Na ulimwenguni projection yetu ni by 2035 tukue tumemaliza TB. Lakini ukiangalia vile inaendelea kuongezeka, lazima tuweke mikakati mizuri ya kuhakikisha nini hii ugonjwa tumekabiliana nayo. Kwa hivyo sasa kuvaa barakoa kwa wagonjwa wa TB tunawahimiza, na wakikuja hospitali
Na kwa sababu corona ilikuwa ni kama
ilitufungua macho.
sana kwa magonjwa mengine ambayo hatungewahi kujua, kwa sababu pia wagonjwa ambao walikuwa na magonjwa mengine sugu ambayo sio ya kuambukizwa, ujio wa corona ulifanya tuweze kuyajua zaidi.
Ndio.
Kwenye mapumziko tulikuwa tunazungumzia ugonjwa wa afya ya kiakili ambao kwa sana ulikuwa umetengwa kwa miaka mingi, watu hawakuwa wanafuatilia sana, lakini ujio wa ugonjwa wa corona ulifanya tufunguke macho kuelewa kwamba kuna magonjwa mengine ambayo ni sugu, ambayo hatuyaoni, ambayo hayasambai kwa haraka lakini yanaua kwa kasi sana.
Yes.
Umetueleza njia moja ya kuzuia ni kuvalia barakoa. Hebu tupe njia zingine za kuzuia.
Sasa wakati tunapata mgonjwa na TB, kuna yale mambo tunafanya kwa hospitali na pia kwa boma ama akienda nyumbani. Jambo la kwanza ni kuhimiza mgonjwa kuhakikisha wakati wa mchana amefungua madirisha, ndio hewa safi ifanye nini? Iendelee kucirculate. Kwa hiyo ndio kama usiku alikoa na hizo viini zikakuwa suspended kwa hewa, akifungulia madirisha hewa inazunguka na inaua hizo nini? Hizo viini. Hizo viini zikiona light na jua zinakufa. Jambo la pili ni kuhakikisha kwamba wale watu unaishi na wao kama ni kwa boma, tuna minimize contact. Hiyo ni kusema nini? Wakati mwingi huo mgonjwa, sana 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 wakati wa mgonjwa, na tulikuwa tumesema anakaa nje mahali kuna hewa safi. Kumbuka ugonjwa wa TB ni ugonjwa ambayo ni funny. Ukianzisha mgonjwa dawa, baada ya masaa 72 hours, 72, kusambaza hiyo ugonjwa inaenda chini karibu 80%. Baada ya kunywa dawa tu siku 3, kusambaza inaenda chini. So huu mgonjwa wakati tumemwanzisha madawa na tumemuhimiza afungue madirisha, kama unafanya kwa ofisi, wakati mwingine tunaongea na wale wamewaajiri, unapatia huyu mgonjwa kama wiki moja, wakati amefanya nini, ameanza madawa, kuwe na hofu kidogo, akikunywa nini, akikunywa madawa. Na sana sana kwa wale wamefanya nini, kwa wale wamezidiwa. Kuna mahali pengine sana tunaona TB inaenea sana, na ni huku kwa informal settlements, kwa hizi vijiji watu wengi sana.
Ambapo wanaishi kwa ukaribu sana.
Unapata kwa nyumba ni room moja na inaishi watu kama 6. Na hapa Machakos hata tuko na hizo, tuko na vijiji Mavoko hapa mjini, ukienda hii side nyingine ya Eastleigh, kuna hizo vijiji.
Pale Mavoko nadhani.
Hapo TB inaenea sana. Na hapo unapata kuna zile studio, mahali pa kuangalia mpira, zile movie, na ukiingia kwa hiyo chumba inakuanga giza. So tunaambia mgonjwa ama tunahimiza wananchi, si vizuri kwenda kwa hizo studio mahali hakuna ventilation, sababu most likely utapata nini? Kama kuna mtu ako na TB hapo, itafanya nini? Itaendelea kuenea. Njia ile ingine ni kuhakikisha kwamba mgonjwa ambaye tumemwanzisha dawa amekunywa dawa zake kwa ile miezi inafaa, ambayo ni miezi 6 kwa TB ya kawaida na miezi 9 ama miaka 2 kwa wale wako na TB sugu. Sababu gani? Huo mgonjwa akikunywa dawa vizuri atapona. Kwa hivyo atakuwa amezuia watu wale wengine kufanya nini?
Kupata ugonjwa huu.
Kupata ugonjwa wa TB. Kuna njia ambazo vile tulikuwa tumeguzia hapo awali, watu wanasema usiishi na mgonjwa wa TB kwa chumba kimoja. Sasa kama nyumba ni ya room moja, unataka mgonjwa aende wapi? Ile ya muhimu ni kwamba atimize yale tumesema, ku make sure wakati kuna mchana amekaa nje, then jioni unaweza mwambia most of the time akuwe amevaa nini? Amevaa barakoa, si ndio? So that to minimize contact ama to minimize spread. Lakini hauwezi tenga mtu sababu amepatikana nini? Amepatikana na ugonjwa wa kifua kikuu.
Na ugonjwa wa kifua kikuu. Na pia kwa watoto njia ni zile zile pia za labda mtoto amepatikana na ugonjwa wa kifua kikuu, unamsaidia pia. Unajua watoto wengi ukimvalisha barakoa atatoa, atupe, atachezea, anaweza kuweka kwa mdomo atafune. Njia za kudhibiti ugonjwa huu baina ya watoto ni njia gani?
Watoto ile TB wanapata ama ugonjwa wa kifua kikuu wanapata sana sana si mapafu.
Ni wa mapafu ama
Kumbuka tulisema watoto hawawezi kuja na zile symptoms, zile dalili za kawaida.
za kawaida.
So utapata mtoto tulipiga picha tukaipata alikuwa na pneumonia na akakuwa na TB. Vile tumeguzia zile lymph nodes zimefura. Sawa sawa. So watoto wengi kama tumempata, tumepima, na sana sana hao watoto wakubwa, umepima na umepata ako na TB kupitia kwa makohozi na ako shule, for example, tunaenda kwa hiyo shule, tunaona mwalimu mkuu na walimu na tunawaambia jinsi ya kuzuia. Kumbuka nimesema baada ya masaa 72 inaenda chini.
Unaenda chini sana baada ya kuanzisha dawa.
Baada ya miezi 2 tunapima makohozi tena, tunaangalia kama Kama unaendelea vizuri, na huo wakati hauwezi sambaza nini, kusambaza hiyo ugonjwa. Shida ni wakati hatukuwa tunajua huu mgonjwa ako na nini, ako na TB. Tukishajua inakuwa rahisi kama ni shuleni kuchukua hiyo class na kuwafanya nini, kuwafanyia uchunguzi.
Naam, asante sana. Hebu sasa tuguzie idadi ya watu ambao labda kwenye kaunti ya Machakos ambao wanaugua ugonjwa huu. Una hizo idadi na labda mikakati ambayo mmeweka kama kaunti na Wizara ya Afya kwenye kaunti kuweza kuzuia msambao wa ugonjwa huu.
Okay, kabla nipeane idadi, ni vizuri kuhimiza wananchi kwamba vile ulikuwa umesema awali, madawa ya kutibu ugonjwa wa kifua kikuu ni bure kwa hospitali zetu zote za serikali na pia kwa zile za private tunawapatia na ni bure. Wakati mgonjwa anaanzishwa dawa za kifua kikuu anakunywa kwa miezi 6 TB ya kawaida. Kama tulikuwa tumepata TB kwa makohozi, tunakupima tena baada ya miezi 2 na kupima mwezi wa 5 na mwezi wa 6. Alafu inapasa kuwa inaonyesha kwamba TB imefanya nini? Imeenda chini. Kama tulikuwa tumekuanzisha na TB ambayo iko kwa mapafu, kama hii tumesema ya kufura lymph nodes, tunakupea dawa kwa miezi 6, lakini unakuja kliniki. Wakati tunakuanzisha dawa, miezi ya kwanza 2 unachukua dawa kila wiki. Unakuja hospitali kila wiki tunakupatia dawa. Ukishamaliza miezi ya kwanza 2, tunabadilisha, tunakupatia dawa baada ya wiki 2. So baada ya wiki 2 unakuja unachukua madawa. Wakati mwingine unapata ni ngumu mgonjwa kuja hospitali sababu ya kazi, anasafiri, ni mwanafunzi. Tunaambia yule anaishi naye guardian, kuja na ile card ambayo tulikupatia, kuja nayo kwa kliniki yote ya serikali ama private ambapo kuna madawa. Ukiwa na hiyo card utapewa dawa, lakini lazima tuone mgonjwa baada ya kila mwezi moja ndio ya kuona vile anaendelea na pia kupima kilo. Hawa wagonjwa unawaanzishanga madawa akiwa na kilo kidogo up to 40. Baada ya miezi 6 unaona mgonjwa amefika kilo 50. Hizo dawa hata zinapea mgonjwa appetite. Nakwambia daktari, kutoka nianze kutumia hizi dawa na kula sana. Kumbuka tulisema hapo awali ukiwa na ugonjwa wa TB uko na loss of appetite, hamu ya kula inaenda chini. Sasa sababu madawa zinafanya kazi, unakuwa na nini? Hamu ya chakula na uzito unaongezeka. Turudi kwa idadi, takwimu. Hadi mwaka wa 2019 tulikuwa tunafikiria kama nchi kwamba TB inaenda chini, sababu zile cases zilianza kupungua. Na tukafikiria vile nilikwambia hapo awali, by 2035 tunapaswa kuwa tumeweza TB kama vile tuliangamiza ugonjwa ulikuwa unaitwa polio, unakumbuka? Leprosy. Hiyo ndio
malaria, vita dhidi ya malaria, kuna wakati ilikuwa imefika ni kama tumeshinda hiyo vita.
Ndio. So kama nchi tukafikiria tunaendelea vizuri. Kufanya uchunguzi ulifanya 2016 ukaonyesha kwamba watu wengi wanakuja hospitali
lakini hawatumii madawa vilivyo.
Hapana, hawachunguzwi. Kumbuka nilisema hapo awali, siku hizi ukikuja hospitali tunakuuliza maswali.
Maswali ambayo yanasaidia daktari.
Exactly. Hapo awali tulikuwa tunangoja kama wewe mgonjwa.
Tuambie sasa.
Faith sasa tuambie, lakini tukabadilisha. Sasa kutoka hapo, kutoka 2016, 2017 cases zikaanza kwenda juu, zikaanza kwenda juu. In Kenya mwaka uliopita 2020, 2022 tulikuwa na takribani kesi 90,000, over 95,000 cases Last year 2022.
last year.
Machakos tulikuwa na over 25,000, 2,500. Hapo awali tumekuwa 2,000, 2,200, 2,300. Sasa hiyo tulifika 2,500 na zaidi. In fact, to be precise, they were 2537. Hiyo tukiangalia tuliongeza zile cases tulikuwa tumepata 2021 by 12%. So Machakos County.
Machakos
So hiyo inaonyesha kwamba ile mikakati tunafanya kama county na kama serikali kuu tukisaidiana na wao tunaweza kutambua cases mingi za TB. Na hii mwaka tuna project zinaweza enda juu. Kumbuka miaka 2 iliyopita juu ya corona cases zilienda chini kidogo sababu watu waliacha kuja hospitali
Walikuwa wanaogopa
kwenda kupimwa.
Kuwekwa quarantine. So baada ya corona kwenda chini na tukarudia kupima vizuri na kuchunguza vizuri, kesi zimeanza kwenda juu. Ukiangalia wagonjwa wengi wanaenda kwa hizo hospitali. Na kama wale wanakuja kwa za umma wako na TB, pia inamaanisha hao wengine pia wako na dalili nini za TB. So tunaitaka tufanye nini? To increase. Na tumekuwa tukiwafunza. Wiki iliyopita na hii wiki kuna training zinaendelea kuimazisha wale wako kwa private sector kuweza kugundua na kutibu, na vile wanaweza tuma hiyo sample kutoka kwa hiyo private clinic iweze kuja level 5 na ipimwe.
Kuweza kugundua na
Na vile nilisema hapo awali ni free.
Asante sana. Tumepata mengi kutoka kwa mhudumu wa afya siku ya leo, huku ulimwengu ukiadhimisha siku ya kutoa hamasisho na kupigana na ugonjwa huu wa kifua kikuu. Mtazamaji, muda wetu umetupa kisogo. Hapo ndipo tunatamatisha kipindi hiki siku ya leo. Asante sana kwa kutega muda wako na asante sana pia kwa kuweza kuja kutuelimisha. Natumai mtazamaji umeweza kuelimika na umehamasishwa. Usikae nyumbani kama una kikohozi, fika kwenye hospitali, pokea matibabu ya bure. Vipimo na matibabu ni bure kwenye hospitali zote za umma. Mtazamaji, umekuwa nami Faith Ndeto kwenye kipindi hiki cha Afya Bora kwa Jamii. Hadi wiki ijayo, na kutakia usiku mwema na baraka zake Mwenyezi Mungu.